Anataka kuongea, yeye ni shemeji hapa, lakini leo amesema ako ndani ya nyumba. Baba, you can do your final remarks. Thank you.
No, nataka mama Mishi Mboko. Mishi iko wapi?
Haya, Mheshimiwa Mbogo, na pia nimeona Gertrude pale, mheshimiwa wa Kilifi yuko hapa ndani.
Mishi Mboko.
Asante sana Mheshimiwa Mishi Commissioner.
Vijana oye! Mavoko oye! Wapi kelele ya Baba Raila Amolo Odinga? Wapi kelele ya Manstivo Kalonzo wa Musyoka? Mimi nataka niseme leo, sisi ndio watetezi na sisi ndio sauti ya Wakenya. Na kama Wakenya wananyanyaswa na kama Wakenya wanadhalilika, lazima tutasema. Na tutasema kwa sababu ui, baba hatuna chakula. Ui, baba watoto hawaendi shule. Ui, baba tunaambiwa tulipe 2,000 ya NSSF. Tutatoa wapi jamani? Ui, usalama umedorora baba. Usalama umedorora baba. Walituambia watatuwekea pesa mfukoni. Na mimi niliambia Wakenya, Raila na Kalonzo na Martha wamesema watatupatia 6,000, lakini leo ati wanaweka Hustler Fund, ati unapewa 500. 500 itasaidia nini? Ile 500 itasaidia nini? 500 haitaweza kujenga hata biashara. Kama hizo bilioni 3 angejenga viwanda, aandike hawa vijana ajira, atengeze income generating activities for the youth, tungekuwa tunasonga mbele. Lakini tunajua wanatengeza biashara zao wakichukua kickback, wakichukua 10% katika expense ya kudhalilisha Wakenya kwa hivi sasa. Lakini sisi tunasema no retreat, no retreat, no retreat. Aluta continua.
Halo? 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 Sasa kabla hatujamaliza, nataka kutangaza hapa ati kesho kutwa baraza ya Azimio itakuwa huko upande ya Busia, Busia kule magharibi. Siku ya Ijumaa tarehe 13 tutakuwa Kisii mjini. Alafu siku ya tarehe 14 Jumamosi ijayo tutakuwa Kisumu Dala. Wiki ile nyingine inafuata tutakuwa Pwani. Alafu tutaenda huko upande ya mlimani huko. Kwa upande ya mlimani tuenda kule kurudisha shukrani kwa wale ambao walitupiga sisi kura. Tumeelewana vizuri? Alafu nyinyi mtaona mwelekeo.